Emmanuel Matebe. Ndugu wajumbe tusikilizane. Ndugu wajumbe tusikilizane. Ndugu Emmanuel Matebe Mathias almaarufu MC Pilipili yuko mbele yenu hapa. Ndugu Emmanuel, mbele yako ni wajumbe wa mkutano mkuu wa uchaguzi wa jimbo la Bahi, nafasi uliyoomba ya ubunge. Unazo dakika 5 za kuomba, za kutoa maelezo yako binafsi, ikikupendeza kuomba kura, na utaulizwa maswali yasiyozidi matatu. Karibu.
Halo? Chikujiradi Lonjelo? Ya. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Jamani, mbele yenu mimi naitwa Emmanuel Mathias Matebe, MC Pilipili, Chipilipili. Natokea Kigwe, na kama ambavyo unajua mimi ni MC, ni mshereheshaji na mchekeshaji katika sherehe tofauti tofauti, lakini ni mwalimu wa sekondari. Ni mwalimu wa sekondari. Mimi kwa jinsi ambavyo nimeona na nikasema kwamba ni lazima nije ili nije kutia nia ya kuwa mbunge kwa sababu ya changamoto ambazo nimeziona katika jimbo la Bahi. Changamoto tofauti tofauti. La kwanza katika afya. Afya kwa wamama, especially wamama wa Bahi, tunawatesa kwa sababu ya namna ambavyo tunaangalia jinsi ya kuboresha katika sehemu zetu za afya. Mfano Kigwe hapo unakuta kuna wodi ni ndogo sana, na wodi hakuna wodi za kina mama, hakuna wodi za kina baba, yani kina mama na kina baba na watoto tunawaweka katika wodi moja. Na nimeona ni vitu ambavyo kama ndaweza mkanipa nafasi tukafanya kwa pamoja, tuna uwezo wa kusimama na kuitengeneza vizuri. Lakini tuna nafasi nzuri ya kuwainua watoto wetu. Sisi kama wanabahi tumeathirika na umasikini, lakini rais wetu anasisitiza Tanzania sio masikini. Kama wewe unakula mlo mmoja, kama wewe huwezi kupata pesa kwa ajili ya kujihudumia, ujue upo kwenye hiyo sehemu ya umasikini. Mwalimu Nyerere anasema umasikini ni adui, usiridhike. Mimi nataka kupambana na ninyi kwa pamoja tuutoe umasikini, kwa sababu ziko fursa katika jimbo letu ambazo zinaweza zikatutoa. Cha kwanza kilimo, mchele ambao tunao pale Bahi, kama tutautengenezea soko zuri na nafasi nzuri, tuna uwezo mkubwa sana wa kupata soko kubwa wa kuja kuchukua mchele wetu. Lakini pia hata kutengeneza kiwanda ambacho kikachukua mchele kikaufunga vizuri na watu wakaupata na tukaitangaza Bahi yetu. Lakini cha pili ni ufuta pamoja na alizeti. Tuna uwezo wa kutengeneza hata kiwanda kidogo cha mafuta ambacho kitakuwa kizuri na kitatoa ajira kwa vijana wadogo wa sehemu hiyo, wa eneo hilo. Ukiangalia hata chumvi maeneo ya Ilindi, maeneo ya Chali, chumvi tuna uwezo mkubwa sana wa kutafuta wawekezaji wakaja tukaweka, tukafungua viwanda vidogo vidogo na vikatoa ajira hata kwa kina mama. Lakini elimu pia, hatujawaelimisha watoto wetu vizuri. Nini nafasi ya kunipa kijana kama mimi ambaye ninaangalia na ninaona dunia inataka nini, na nimepata nafasi ya kuzunguka sehemu tofauti tofauti, nimeona kwingine wanawaelimisha vipi. Mpaka sasa hivi Bahi hatuna chuo cha ufundi. Kwa hiyo mtu akisoma mpaka darasa la 7 asipofaulu hana sehemu ya kwenda, ndio ataishia labda kwenye bodaboda, ataishia kwenye kitu kingine kibaya. Ni lazima tutengeneze chuo cha ufundi ama tuende tukaombe sehemu nyingine, hata kwa watu kama Roman ambao wana Don Bosco, waje pale waje waweke. Mpaka sasa hivi wilaya yetu tu haina chuo hata kimoja, hata cha Biblia hamna, hata chuo cha ualimu hamna. Lakini angalia sehemu zingine ambapo wanachuo wapo, jinsi ambavyo ile sehemu imeinuka kwa pamoja. Ila pia katika shule watoto wetu wanasoma shule mbali sana, wakiwa wadogo wanatembea mwendo mrefu, wanaenda wakati mwingine hata hawajala, maana inabidi watoke saa 4 ili afike shuleni saa 6. Nataka kuboresha ili tuweze kuileta elimu bora mahala pale. Lakini pia hata katika sehemu ya afya, bado sehemu kubwa ya wanabahi tunaitegemea Dodoma mjini kwa huduma za afya, huduma za shule, huduma za kila kitu cha muhimu. Huu ni wakati ambao wewe mwanabahi umempigia kura mbunge wako, umemchagua rais wako Magufuli, maendeleo ya kufate wewe ulipo, sio wewe upande gari unaulizwa naenda wapi, naenda kung'oa jino.
Naenda wapi? Naenda kupiga picha ya x-ray, sijui Makei, sijui kitu gani. Hapana, huku mbunge wao ni Mavunde. Mimi mkinipa nafasi katika ujana wangu na nguvu bado ninayo, na neno la Bwana linasema nimwandikia vijana kwa sababu ninyi mna nguvu. Moyoni mwangu nina wito wa dhati wa kuwatumikia nyinyi, ni ndugu zangu, na kuwaweka nafasi ya kwanza, nikiwa na imani ya kwamba Mungu mwenyewe atanilipa nitakapowahurumia na nitakapowatumikia watu mlioonewa, watu mliokosa tumaini, watu mlio katika umasikini kuweza kuinuka tena, na inawezekana.
Una sekunde 20.
Kwa kumalizia kabisa, pamoja na hayo niliyoyasema, nitajitolea na kuiweka vizuri namna ya kuboresha ofisi zetu za Chama cha Mapinduzi katika mazingira tofauti tofauti, lakini kuhakikisha pia hata ninyi mnapata usafiri na hata ofisi zetu zina muonekano mzuri kiasi cha kuwavutia hata vijana kujiunga na chama chetu.
Una sekunde 20. Asante.
Namba 9, MC Pilipili, washa washa chipilipili mwenecho. Asanteni sana.
Asante. Maswali. Swali la pili, swali la tatu.
Kwa makazi bora na salama, basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.